Amen.
Unajisikiaje?
Mzuri sana.
Mzuri sana. Hii ngoma uliandika lini?
Hii ngoma mimi na wakati nakuanga TikTok huwa naangalianga wimbo yenye naweza cheza na watu waone wafurahie yenye naendana nayo. Sasa kila wimbo yenye naweka lazima niangalie inaenda aje, beats inaenda aje, ndio nianze kuicheza.
Kwa hivyo wewe ni dancer. Hata kwa kijiji? Kwa maharusi wapi una dance wapi?
Huwa na dance. Sasa hiyo kipawa nilikuwa nayo nikiwa shuleni. Wakati nilikuwa nayo shuleni nikaenda nayo ikafika mahali hali ya uchumi nini nini ikatulia, nikapoa kidogo. Sasa wakati TikTok ilikuja, sikuwa naelewa ni nini inaendelea. Lakini ilifika mahali mi nakuanga painter, mchoraji.
Oh.
Mchoraji kupaka rangi na kuchora.
Kwa manyumba. Hai.
Sasa imekuwa mwaka jana mwezi wa 11. Kuna customer alikuja niende nimpakie rangi. Wakati nilienda kumpakia rangi na nikamuuliza, unaweza nifungulia TikTok wanafanyanga aje? Naona watu wanacheza, wanaenda Nairobi ama wanafanya aje?
Unafikiria TikTok inafunguliwa Nairobi? Ah, Khamala.
Sasa imekuwa last. Akaniambia hapana, mwenyewe unafungua tu. Nikasema mimi sijui kufungua. Yeye akanifungulia. Wakati alinifungulia na akasema sasa cheza basi nikupige picha alafu nitume kwa mtandao. Sasa nikasema basi wacha pika nikipaka rangi. Sasa akachukua video kama napaka rangi nikicheza, nikipaka rangi nikicheza. Sasa kuanzia mwezi wa 11 hapo mara ya kwanza nilipata viewers 50 peke yake, alafu likes zilikuwa 7 peke yake ya kwanza. Nikaendelea siku ya pili, ya tatu tena nikarudi huko kupaka tena akanipiga picha. Sasa hiyo ya tatu niliweka Catholic. Nipishe njia. Sasa hiyo wakati niliweka hiyo na akaposti watu nikaona viewers ni wengi, ma likes ikakuwa mingi, ikaenda mpaka ikafika ma likes 12,000. 12,000. Alafu viewers wakakuwa elfu karibu 200 na viewers. Sasa hiyo ndiyo ilipatia roho na nikashikilia tu hapo, nikaanza kucheza nikiendelea. Sasa ni vile tu shida yenye ilikuwa nayo, simu ilikuwa ya mkopo. Nilikuwa na simu lakini nilikuwa nalipianga. Nikapambana tu nayo, napaka rangi napata kidogo. Hata kama chakula iko lakini kama sijaenda kutoa sijisikii mzuri. Yaani kitu inanisukuma tu lazima niende nitoe. Kama simu wamefunga mkopo, wakifunga simu na tu.
Kuisha.
Ni siku yenye ndapata pesa nalipe mkopa niende nitoe video.
Mpaka sasa uko na mkopa?
Nasukuma tu.
Mpaka sasa uko na mkopa?
Mpaka sasa niko na mkopa, hiyo simu ni mkopa.
Imebakisha pesa ngapi?
Nimebakisha karibu 6,000.
6,000. Mimi ndakulipia 5,000. Alright? Ibakisha 1,000, sawa sawa? Ndakulipia 5,000 ikitoka hapa ndakulipia 5,000. Sawa sawa? So itabakisha 1,000, hiyo najua kutapatiana namba yako kabla tumalize, watu wa kuwekea ka kitu. Si ndio? Wewe una familia?
Niko na familia, niko na watoto 5.
Hey, Khamala. Khamala, Khamala, Khamala. Watoto watano, watoto watano sio. Na hii economy mwana wewe iko economy. Mtoto wa kwanza kwa miaka ngapi?